So leo tuzungumzie kuhusu iPhone 14 series. Hello guys, Mudi here from the DaisyTheTech. So today tumekuja hapa kuzungumzia product mpya ambayo imekuwa released ama announced kwa usiku wa kuamkia leo, I mean tarehe 7 mwezi wa 9. Apple wameamua kufanya announcement official ya iPhone 14 pamoja na product zao mbalimbali za kama AirPods pamoja na smartwatch zao. So kwa upande wangu mimi nitazungumzia ama nitabase zaidi katika hizi product za simu ambazo jana wamefanya announcement ya iPhone 14, iPhone 14 Plus pamoja na iPhone 14 Pro pamoja na mwisho kabisa iPhone 14 Pro Max. So this time hamna mini device kutoka Apple, only kuna iPhone 14 na iPhone 14 Plus. So iPhone 14 na iPhone 14 Plus hazina tofauti sana na product iliyopita ya iPhone 13, zote zikiwa zina same size ya screen ya 6.1 pamoja na 6.7 inches, pamoja na hata design yake ya kioo iko the same as iPhone 13. Na vile vile hakuna tofauti nyingine kati ya iPhone 14 na iPhone 13 series zilizopita, ni katika upande wa chipset ambazo both na the same ziko na chipset ya aina ya A15 Bionic chipset. Hebu tuangalie product ambayo tunaweza nikasema kwamba imekuja ikiwa viko very unique na product ya iPhone 13 ambayo ni iPhone 14 Pro pamoja na iPhone 14 Pro Max. Hizi device mbili zimekuwa zimetofautishwa na product ya nyuma ya iPhone 13 katika in term ya chipset, in term ya display, in term ya memory na hata vile katika in term nzima ya performance. Tukianza kuangalia iPhone 14 na iPhone 14 Pro, Pro Max, zote hizi moja ina 6.1 inch pamoja na nyingine na 6.7 inch, ambayo kwa vile vile zote zina contain size ya 256 GB pamoja na 128, kuna 552 pamoja na 1 terabyte GB kama internal memory. Na vile vile zote hizi kutokana na utofauti wake wa memory, lakini zote zina 4 GB ya RAM. So iPhone 14 Pro na iPhone 14 Pro Max zote mbili zinakuja na chipset ya aina ya A16 Bionic ikiwa sambamba kabisa na operating system yao kutoka Apple ya iOS 16. Na hii ndiyo latest iOS ama operating system katika device zote za Apple ambazo naamua kwamba watu wengine ambao wana iPhone 13, 12 wanaweza kufanya updates za kuipata online, lakini by default katika hizi product mbili ambazo zimekuwa introduced jana zinakuja na hii operating system ya iOS 16. So kupitia chipset ya A16 Bionic pamoja na iOS ya 16 inaifanya hii performance ya device ya iPhone 14 Pro pamoja na iPhone 14 Pro Max kuwa zaidi ya simu ama kuwa zaidi ya kifaa cha mkononi, kwa sababu ukiangalia kwamba this time wamekuja na hii simu ikiwa pia na connectivities ya network ya 5G, so performance yake huifanya kuwa iko very sharpness pamoja na kuwa smooth pale mtu anapokuwa anaitumia hata kwenye matumizi ya zaidi ya simu. So kupitia announcement ya jana kuna some trending ambazo zina trendi sana kutokea katika hii iPhone 14 Pro pamoja na iPhone 14 Pro Max ambazo ni features mbalimbali. Feature ya kwanza ikiwemo designing yake in general, kwamba this time kwenye in term ya design full body ya hii simu imekuja na madini ya aina ya titanium ambayo huisaidia hii simu kuto kupata some scratching even kwamba utakapokuwa unaitumia katika mazingira magumu, maybe labda kwenye maeneo ya machimbo, maeneo ya vumbi au otherwise katika maeneo yoyote ambayo simu yako itakuwa kwenye shida, lakini kupitia madini haya ya titanium yataifanya hii simu kuwa anti corrosion ama kuwa anti dusting. So scratching katika hii simu kidogo watu wanaweza kasahau. Sifa nyingine ni kwa upande wa display. This time iPhone 14 Pro na iPhone 14 Pro Max zinakuja na kioo chenye teknolojia ya OLED pamoja na refresh rate ya 120. Zaidi zaidi inakuja na Pills Notch screen ambayo sasa hii yenyewe inakuwa imebase zaidi kwenye term ya software pamoja na hardware. Tofauti na simu zingine tunaona kwamba ina design ya pills, lakini yenyewe most inakuwa tu kwenye hardware. So this time iPhone wameleta hii design ya pills notch screen, lakini temu ya software ambayo mtu anaweza akafanya activities zozote katika ile sehemu yenye notch screen, ambayo wenyewe kwa kifupi wanaiita hii feature kama dynamic island. Means katika ile sehemu ya notch unaweza ukaplay music, vile vile inaweza ika act kama notification panel, vile vile inaweza ika act kama control panel. Mtu unaweza ukapokea simu kupitia katika ile pills notch screen, vile vile unaweza ukaplay music ama ukafanya command zozote zinazofanyika kama kwenye command panel katika upande wa Android. Sifa nyingine ama feature nyingine katika hizi series za iPhone 14 Pro pamoja na iPhone 14 Pro Max ni upande wa kamera. This time inakuwa ni simu ya kwanza kutoka Apple kuwa na megapixels 48 kama main camera, vile vile ikiwa na 12 megapixels katika ultra wide na vile vile ikiwa na pixels 12 kwa upande wa telephoto lens. So this time wameamua kuleta hii kamera na kuintroduce kwa kama simu ya kwanza kuwa na pixels kubwa ya 48 katika upande wa iPhone pamoja na anti-shaking ama gimbal katika upande wa video stabilization. Means mtu unaweza ukarekodi hizi video kupitia hiyo simu katika upande wa cinematical or normal videos without kuwa na shaking yoyote, even if ukiwa na rekodi katika upande ama ukiwa katika movement. Na kubwa zaidi this time hii kamera yake katika iPhone 14 na 14 Pro Max ina consist mpaka 4K ikiwa pamoja na frame per pixels 25, 24 na mpaka 50 na mpaka 60, tofauti na ilivyokuwa kwenye iPhone 13. Lingine kwa upande wa kamera wameadd kitu kinachoitwa 3D ranging scanning, ambacho hii huipa uwezo kamera ama main camera yenye pixels 48 kuweza kufanya picture processing na kuchukua depth details za ile image husika ambayo umekuwa umeicapture ama umepiga kupitia simu yako. Kwa ufupi, hii sensor ama hii scanner inafanya the same way as jicho linavyofanya processing ya image panapokuwa umekiangalia object. Feature nyingine ni car accident detection. This time katika iPhone 14 Pro pamoja na iPhone 14 Pro Max wamekuja na hii kitu na wamefanya embedding ya sensor ambayo inaitwa accelerator sensor. So hii sensor inasaidia katika mambo moja kwa moja ya kusendi ama kupiga simu katika kituo cha huduma ya dharura endapo pale either upo kwenye gari ama kwenye movement, either umeanguka au umepata accident aina yoyote, labda kugonga kitu ama kugongana na mwenzako kwenye gari. So kupitia hii sensor moja kwa moja itasendi message au kupiga simu katika kituo cha huduma pale ajali inapokuwa imetokea, na all itatake time ya sekunde 10 mpaka sekunde 5 kufanya hiyo process. Vile vile hata kama ameadd hii feature ya car crash detection, hii sio kitu kipya kwa watumiaji wa Android. Tumeona hivi vitu vipo, hii feature inapatikana sana katika simu zote za Android kuanzia Google Pixel na hata wale watumiaji wa Tecno, hizi vitu vipo. So ni feature nzuri, lakini kwa this time katika hii tunasema era teknolojia kidogo hapa iPhone wamechelewa kuileta hii feature katika simu zao. Feature nyingine ambayo imemake headline katika hii announcement ya hizi product za iPhone 14 Pro pamoja na iPhone 14 Pro Max ni hii satellite connectivity au muunganisho wa kupiga simu kwa satellite. Before hatujaanza kuelezea hii kitu, katika hii simu kuna vifaa vimefungwa ama vimekuwa embedded ndani ya hii simu ambavyo kinajulikana kama Snapdragon X67 modem. Hii ni aina ya antenna ambayo ina make communication between ya device ambayo iko ardhini na ile device ama satellite ambayo iko angani. So this time around katika iPhone 14 Pro na Pro Max wameweka hiki kifaa hivi kwamba itamsaidia mtu endapo amekuwa amepata dharura aina yoyote au anahitaji kitu chochote alafu yupo katika mazingira ambayo network ya kawaida haipatikani, so ataweza kutumia hii feature ya satellite connectivities kutuma message ama kuask for help katika kituo cha dharura ambacho kipo maeneo ya karibu. For instance, maybe uko porini and then katika ile sehemu umepata labda emergency aina yoyote, labda kuumwa, kuanguka au kuhitaji kitu cha msaada, umekwama. So kupitia yale mazingira labda umelost connection ya simu, labda no au weak signal ya mtandao au no kabisa network, always naandika emergency. So utaweza kutumia hii feature Ask for help katika vituo ama kituo cha karibu kilichokuwa na wewe. Hii kwa upande wa Marekani na Canada, hii feature inakuwa ni free kwa miaka 2, lakini after that means tutaanza kuilipia. Hii sasa ndio feature yenyewe ambayo ime make headlines ya eSIM card ama embedded SIM card. Hii ni teknolojia ambayo inajumuisha katika hizi simu za iPhone 14 Pro na iPhone 14 Pro Max kutokuwa na SIM card tray. Means hii simu haina sehemu yoyote ya kuweka line, lakini hii ni special kwa version za USA. Wale wanaotumia hizi simu wakiwepo USA ama watakaonunua kwa ajili ya USA version hawatakuwa na hii sehemu ya kuweka line, ila kwa sisi ambao tutategemea kupata version za China, za Hungary, za wapi, hii feature ya SIM card tray itakuwepo. So hii kwa tuizungumzie ni kitu gani hii SIM card? Hii SIM card kama nilivyokuambia ni embedded SIM card. Yaani hii ni kama mtu unatumia virtual SIM card, unatumia simu pasipokuwa na SIM card inside, ila inategemea na operator ambaye unataka kuwa naye. Je, ana support hiyo huduma? Mfano labda Vodacom, wewe unataka kujiunga na hii kitu ya eSIM card, kama ana support hicho kitu, means utaweza kutumia data zao ama kutumia service zao pasipokuwa kuinsert SIM card katika chombo chako ama kifaa chako cha mawasiliano. So hii itadepend na most of African country hizi operators support hicho kitu, ndio maana wakaamua kuweka kwamba iwe special tu for USA na baadhi ya nchi zilizoendelea. Huku bara la tatu Afrika hatutokuwa na hicho kitu, tutakuwa na simu ya iPhone 14 Pro na Pro Max zenye kusupport SIM card. So hizo ni baadhi tu ya features ama sifa za hizi iPhone 14 Pro na Pro Max ambazo jana zimekuwa announced na zimemake headlines sana na kuwa trending. Japokuwa kuna vitu tukivizungumzia kwa upande wa iPhone kama megapixels 48 ya kamera. Hii iPhone ilizotoka ni flagship, lakini hiyo megapixels unaweza kaikuta hata katika simu ambayo inauzwa 500,000, 600,000 za aina ya Android. So still wanahitaji kuwa improved katika megapixels za kamera, japokuwa tunajua hiyo megapixels katika upande wa iPhone ni kweli ni megapixels kubwa sana ambayo itakutolea picha zaidi hata ya kamera, ila inabidi wa improve. Tumeshaona kama kwenye simu aina za Samsung hizi S series wametoa mpaka megapixels 100. So katika ushindani wa soko la dunia la simu upande huu wa iPhone inabidi waongeze hicho kitu. Kingine pia feature ambayo mimi naiona iko very useful itakuwa ni ya satellite connectivities. Hii itakuwa iko very useful, lakini sasa itadepend na mazingira yenyewe. Japokuwa tunajua kwamba kuna hundreds of satellite angani zimekuwa launched, kwamba itakupa wewe fursa ya kuweza kumake ama kutuma SMS endapo pale utakuwa kwenye mazingira ambayo hayana signal ili uweze kupata msaada. Lakini je, tunajiuliza kwa mazingira yetu ya Kiafrika, je, hawa watu wa huduma ya kwenye vituo vya huduma ama tuseme huduma ya kwanza wana respond on time endapo utasend hiyo message kupata huo msaada? So ni hayo tu kutoka kwangu Mudi from the DaisyTheTech. Usisahau kusubscribe na kuacha comment, na kama una features nyingine unazijua kutoka katika hii iPhone 14 Pro na Pro Max, unaweza ukaziongezea chini katika comment section. Ni hayo tu, until next time, get ready for more videos and tips katika channel yetu ya DaisyTheTech. Peace.